Je, ulisikiliza Jambo Kenya?
Muulize kwa nini amefurahia hii rangi ya pink. Manake nasikia kwamba viongozi akina mama na wengineo na mashirika mbalimbali wameungana kwa sababu ya hii rangi ya pink ambayo unasema.
Naam. Tueleweshe msikilizaji aweze kuelewa mbona pink.
Wakristo tunafaa tujiulize maswali magumu zaidi, maana naona kila siku tunasema Kenya ni nchi ya Wakristo, basi 80% ni Wakristo. Basi twajiuliza mbona maisha imeenda hivi? Na sisi Wakristo kila siku tuko na Biblia, basi tunasema na ndugu zetu Waislamu pia wanaangalia, wanashangaa nini hii imekula Wakristo hivi? Maana ukiangalia watoto wengi wale sasa wanauawa katika familia za Kikristo.
Mheshimiwa, unapozungumzia swala hili la mauaji katika jamii, mie naangalia kwamba mtoto mvulana ako hatarini, mtoto msichana ako hatarini, mme ako hatarini, mke ako hatarini, watoto wako hatarini.
Kabisa, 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 kabisa.
Manake tumeona katika baadhi ya visa.
Kila mtu, maana uliona juzi sasa, ukiona mzazi wa miaka 50 sasa hapo ndio hapo tunasema sasa kunaenda kwingine.
Jamani.
Na hapo ndio maana nauliza, wakati niliona ajenda hii nikajiuliza sisi waume tuko wapi? Manake umesema kwamba mimi nivalia hii pink yangu ninunua Valentine. So huwa nikivaa nakumbuka naona mama.
No.
Unajua lazima uvae, najua.
Asante, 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 ndio.
Na katika ushirika huu ya wamume na mke vile vile zawadi kama hizi, katika kikao chenu cha kina mama, sisi tuko wapi?
Muko ndani, maana nyinyi kibibilia ndio mliumbwa na Mungu mtulinde. Sema kweli. Wajua pia tumejifanya sana tukawacha yale Mungu mwenyewe aliumba. Sasa tumejiumbia miungu yetu na inatuumiza. Sasa mimi nitaongea, maana mimi hupenda kusoma Biblia yangu na sisomi sana ati venye watu naona wanasoma. Naisoma mahali nimesoma naielewa kidogo.
Mheshimiwa, hilo linatokea mapenzi ya siku hizi kwa vijana wetu. Unahisi kwamba vijana wa siku hizi wanapenda tu kwa sababu ya kumpenda mtu, tukizingatia masuala ya mitandao ya kijamii kwamba pia wewe unataka upelekwe sehemu fulani ukale fries, umeona fulani amepelekwa out Naivasha, pia unataka upelekwe Naivasha out. Vijana wa leo wana yale mapenzi ya kweli ya kutoka ndani ya kitambo ambayo nyanya zetu na labda wazazi wetu walikuwa nayo.
Hawana.
Sasa nani amekosea? Tufanyeje tuwaregeshe kwa hayo mapenzi ya kweli?
Ndio nasema sasa hapo kanisa Sunday school, mimi mzazi kila asubuhi unaenda na mtoto wako, fuatilia. Kanisa pia irudishe ile jinsi ilikuwa inatufundisha. Ndio tuna na pia nataka kuwaomba watoto wetu wa siku hizi, haya yote yapo, lakini kumbuka miaka itapita 35. Itapita. Alafu kwa hivyo ndio maana Mungu ametupa muda wa kuruka hii masuala yote. Hajasema usijizuie uwe kijana, lakini kumbuka kuna wakati inafika ujana inaenda. Sasa unaanza kuangalia ya kwamba mimi ni mtu, niko hivi, niko nafaa sasa nianze kujua nchi yanitegemea mimi.
Anasema moshi.
Unajua?
Naam.
Na nafikiria tunafaa tujifunze machache kutoka kwa ndugu zetu, dada zetu Waislamu, ya kwamba wanapopeleka watoto madrasa, sisi huwa tunashangaa, lakini hiyo ndio Sunday school yao.
Kweli.
Na sisi Sunday school yetu kuliendaje? Mbona tumesahau kweli yale tulijifunza, zile 10 commandments zetu? Na tunajua ya kwamba kati ya zile commandments tulipewa, nafikiria ni ya 5, usiue. Tumeiacha, twaua. Twaua kwa kukata kisu, twaua kwa ulimi, twaua kwa kumaliza kiroho. Na ni swala kanisa linafaa lijiulize. Kwa hivyo sisi kina mama tukasema, jameni, tangu Januari kufikia sasa wamama zaidi ya 40 wameuawa kiholela. Na hakuna mtu anajitokeza kusema, kwani kuna nini Kenya? Mbona hivi? Na ni Kenya haswa ukiangalia katika East Africa nzima, hapa ndio sasa tumeweka maswala mengi yasiyofaa mbele ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo tukasema wiki hii tunaelekea Madaraka Day. Hebu tuifanye pia wiki tujikumbushe Maana wakati watu walikuwa wanapigania madaraka, walikuwa wanatukumbusha kwamba tusiwahi uana hivi tuauana. Tusije tukajiletee matatizo haya yote tumejiletea ili tu reflect. Na ndio maana tukasema wacha tukutane kesho. Kesho tunajua asubuhi kuna ile National Prayer Breakfast.
Naam, naam.
Jioni sasa wacha tukue na hii vigil. Na hii vigil si kuja kufanya oh ni mademonstration oh vitu. Tunakuja tusikize wamama wachache wale watoto wao wameenda ahera kwa ajili ya uovu, kwa ajili ya watoto wao kuuawa hivi. Tumekuja tujiulize, jameni, judiciary, mkaona tu ni sawa, ni vizuri mtu kuua, uue paka na ule kiumbe Mungu ameweka ndani ya tumbo, umwache akatembee, akaone ni sawa. Je, familia hiyo nayo, hata kama kulikuwa ubaya aje, si wote walikuwa wabaya? Tumekuja tujiulize, kule Nyeri, ule mama wa huyu msichana, maana sitaki kutaja, maana inafanya watu wanasikia vibaya zaidi. Jiulize hiyo familia na pia familia ya huyo kijana, leo hii maisha yako vipi? Tujiulize, mbona serikali tusiweke counseling tulikuwa nazo shuleni? Natarajia Profesa Magoha atarudisha jamani, na ifuatiliwe zaidi, ili watoto wetu wanapoingia shuleni waende na unajua waweza jua mtoto wako kama kuna swala linamsumbua. Kwa hivyo ukiweka tu mahali ya kwamba kuna siku kama ni Jumamosi, watoto wana haki, pole pole, we ingia ile room, enda useme yale matatizo unaona nyumbani, yale matatizo uko nayo, isije ikakufanya uje ukajiue. Ndugu yako anapokufa kule Baringo, Mkenya kwa Mkenya tu bado twauana enzi hii, enzi hii jameni.